MZEE wa utopolo huyo akiwa anacheza kwaito hapo baada ya kushiba supu na bado kabeba poti la kubeba supu bwana. Utopolo, mambo vipi?
Kwa raha zetu.
Umekunywa supu na umebeba tena.
Mimi nimekwambia timu ya kwanza kunywa supu ni Yanga duniani kote. Hakuna mtu mwingine. Tafuta kote huko mpaka Uingereza huko Marekani kote huko.
Hii hata Real Madrid haijawahi kutokea.
Ila ndio maana nimekwambia duniani. Elewa kitu duniani. Ningesema barani Afrika, ina maana kule duniani ningewa sijaenda kwa kina Real Madrid. Umchukue Arsenal, Manchester, Liverpool, timu zote mpaka timu za taifa za Ufaransa, Marekani, hazijawahi kula supu.
Unajisikiaje kula supu sasa ambayo umemkanda mtani?
Na si sio nimemkanda. Eleweni, tunashangilia kwamba unajua siku zote daktari akawa amefanya kazi kubwa ya kumtibia mgonjwa ambaye alikuwa anaweweseka na malaria. Sasa mgonjwa yule unaenda kumtibu anapona na kaa sawa. Daktari wewe lazima ujipongeze, ndio leo tunajipongeza. Mgonjwa yule alikuwa na malaria. Malaria zilikuwa zipo kichwani 5. Na mimi nilichokifanya siku ya tarehe 5 ni kumfungia madilipu ya kwinini 5. Tunaona sasa hivi kashapona. Ingawa bado anaweweseka. Unajua dawa za malaria zingine bwana ukinywa pale sasa wakati unaweweseka hapo ndo malaria inatoka. Kwa hiyo yule bado anaweweseka, ile malaria ilikuwa kali. Kwa hiyo zile 5 bado zinaendelea kumtibu.
Wakati unampiga 5G ilikuwa siku ya mvua. Leo mmekunywa supu, supu day, kuna mvua pia.
Watoto wa Mudi ninapokuelezaga ni watu wa ukinyemba kweli kweli. Siku wametubwagia mvua ili waje atufunge, lakini tukamwambia msimu huu wa mvua tunaenda labda kupunguza idadi ya magoli, ila kichapo kiko pale pale. Si unaona nilivyompa kitu cha 5 pale. Na sasa hivi mtoto wa Mudi yoyote ukimwona wewe mwambie anazimia. Ukimwambia hivi ndo anazimia. Hey, anazimia, ukimwambia hivi anazimia. Hey, bwana. Na leo mvua hii. Hii mvua sio bule bule hii. Hii mvua ameleta watoto wa Mudi ili shughuli ya Yanga iharibike. Tukamwambia shughuli hii haiharibiki, mili hii sio chumvi kusema itayeyuka. Tunakwenda humo humo kwenye mvua, na hisi ukiingia mtandaoni huko utasikia wiki ya mwananchi ya Supu Day hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Mpaka waseme.
Sasa hivi mpaka Putin kule anatupongeza kule. Anakuambia kitendo mnachokifanya Yanga. Yaani hata huku Manchester nasikia anajiandaa kutaka kuiga Yanga.
Naona umeshika pilipili, ndimu, na humu kwenye poti kuna nini?
Unajua humu nilibeba ikajua kuja kuweka supu. Sasa kutokana tulimgonga chuma 5 na humu tulikuwa tuweki vipande vingi, vipande 5. Ukiniuliza kwa nakwambia kumbuka tarehe 5 humu kuna vipande 5. Na hapa ukiangalia bidhaa nilobeba humu kuna ndimu 5, 1 2 3 4 5. Goli 5 na pilipili 1 2 3 4 5 hiyo. Hii ndio Yanga ya kimataifa. Alafu ambieni wasipige sana, na waambieni wasiumie sana. Na hivyo wanapotaka kwenda TAKUKURU, na waambia TAKUKURU 5 hizo kuanzia huku. Mbona mwezia KMC? Jamani ngoja kwanza. KMC si nilimlamba 5 Chamanzi kule. Watoto muda akasema KMC mbovu. Akaja Jibuti tukamlamba 5, wakasema Jibuti mbovu. Tukaja JKT tukamlamba 5, wakasema JKT mbovu. Kona yetu tunamweka kwenye kundi la mbovu. Unaambia siku zote samaki mmoja akioza wote wameoza. Namwambia ni Simbilisi akiendelea kupiga kelele, yeye alikuwa mwenyeji, nimemlamba 5 mwenyeji. Sasa mwambieni akiendelea kupiga hivyo hivyo kelele, kama itakwenda mzunguko wa pili kama mimi mwenyeji na mkanda 10 mimi yule. Sasa wewe haiwezekani ile timu ukitaka kujua amechanganyikiwa. Haiwezekani eti mchezaji wewe huyu mgeni mwaliko huyu. Unaona sasa tulichomfanya, kacheza mpaka ule uwezo aliokuwa nao umepitiliza. Kaenda kukutana na Big Diarra pale eneo la kujidai lile. Hata sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungu 4 inasema lile Sheria ya kwenye swala la soka la mpira wa miguu, sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi nasema eneo lile ni eneo la kujidai kwa golikipa.
Sheria ya mwaka gani?
Sasa wewe mchezaji ukijipendekeza ukipigwa ngwela na golikipa sasa haituhusu. Kwa hiyo tulichokifanya siku ile nikamwambia Digi Diarra anakusumbua sumbua dogo, ametuambia hivi sisi, hebu mshughulikie. Amekendwa yule miezi 8 yupo kitandani. Last leo anajifanya lastamani. Juzi nimemkuta na kula nyama pale la na nini bwana? Nimekwambia sasa hivi tuna mapigo aina mbili huko Yanga. Tuna pira winome na kuna pira linaitwa baba mkanye mwanao. Kwa hiyo tuna Kenya Simbilisi watane na sisi. Angalia leo shughuli ya Yanga. Watoto wa Mudi unaambia vile uchungulie hivi. Wameona duniani hakuna shamba la nyama.
Hao wamekuja na wao. Sasa tumewapelekea salamu kwamba mpira sio adui, angalau wamekula nyama vipande vitano vitano, lakini hakuna mtu alombuguzi. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, hatujamaliza.